Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Umepata mwaliko kabisa ama umekuja tu kusupport muziki?
Nimepata mwaliko kabisa na wanangu kabisa na kadi nayo hapa. Ya, nimekuja tu mara moja ku pass time na kuondoka. Sina muda mwingine zaidi ya hivyo.
Lakini unamzungumziaje Marioo pamoja na muziki wake? Nataka nifahamu muziki wa Marioo, mzee wangu, ukiwa unaosikiliza na jinsi Marioo jinsi ambavyo anafanya vizuri kwenye game, unamzungumziaje?
Marioo anajitahidi kwa kwenye kundi la vijana wazuri, ana bidii ya kazi naye, ana uchungu. Nafurahi na muziki yake, ndio maana mpaka nimeamua kuja kupoteza muda na kumsikiliza naye kidogo, kwa sababu kidogo sometimes anakuwa nyimbo zake zingine zinaniingia ingia kwenye kichwa changu, namuelewa elewa.
Okay.
Yeah.
Nataka nifahamu ukaribu wako wewe na Marioo mpaka amekualika. Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe na Marioo uwe karibu mpaka umepewa mwaliko, kwa sababu hatukuoni kwenye mialiko ya wasanii wengine, lakini kwa Marioo tumeweza kukuona.
Ni vitu vya kawaida tu, ni mtoto, ni anaelewa maana ya uzazi. Ni vitu vya kawaida, nimefika kutokana na mwaliko ambao niliopewa na watu wa humu ndani. Nashukuru kusema kweli, kama utakuta wewe unakiona hakina maana, kuna mwingine anakiona kina maana. Ni vitu ambacho nilichofurahi, nimefurahia, nimekuja ku enjoy na mimi kidogo.
Okay. Kuna baadhi ya watu wakikutazama Mzee Abduli hawawezi kusahau kwamba wewe ni baba mlezi wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Of course akikuona tu mtu Mzee Abduli lazima ajue kwamba huyu ndo mlezi wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Leo Diamond hapa pia amealikwa. Vipi unategemea kukutana naye ama kukutana naye mzee wangu unaweza ukapishana naye tu?
Hivi vitu mimi sina mpango navyo. Sikuja na issue, mimi nimekuja na issue yangu kucheki masuala yangu, hayo mambo mengine sina system nayo kabisa.
Mzee wangu ukikutana unampiga pembeni.
Akinipa hai nitampa hai kawaida, si yote binadamu, vitu vya kawaida kwenye dunia tunababaika nayo, tutaiacha yote mapito. Na mpaka tumekutana hapa ni vitu vya kawaida. Ya, kama atanifikiria kama mimi ni mtu na umuhimu gani akinisalimia nitaenda naye salamu, sina chuki naye kusema kivipi. Akinipa heshima nitampa heshima, akileta dharau na mimi naendelea na maisha yangu, kwa sababu si akunileta yeye hapa.
Okay.
Yeah.
Hiyo inaitwa jino kwa jino, ukimwaga mboga na mwaga ugali.
Ni kawaida tulivyo. Ndio.
Okay.
Yeah.
Nataka nifahamu hili lingine kutoka kwako mzee Abduli, au sio? Tukiachana na masuala ya sanaa, masuala ya mziki, maisha ya mzee Abduli saizi yako vipi? Naona mzee wangu unapendeza. Ni kitu gani ambacho kinakupendeza sana saizi sana mzee? Kuna biashara zingine ambazo umeziongeza?
Hamna. Zubeda kusema kweli, Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu, Mwenyezi Mungu amtilie baraka. Mwenyezi Mungu, Zubeda wangu kweli ni mtoto wangu kabisa kabisa. Licha ya yale nimemweka kabisa katika kizingiti cha ubinadamu, anajua utu, yani kuzidi hata mtoto wangu mwenyewe, kuzidi watoto wangu au kuzidi hata mtu kwenye familia yangu. Zubeda ni wangu, Zubeda ni mtu ni kwenye familia yangu. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu inshallah. Namshukuru ndo kama unavyoniona kwa ajili yake yeye, kusema kweli ananipendezesha na kweli na mimi nimemwamini ni mwanangu kweli, niko na imani kabisa atanizika nikifa.
Okay, ni yule mwanao akufikia yule ambaye anaishi London eh?
Ya, ndio yeye mwenyewe huyo.
Ndio anakufanya mzee Abdul unapendeza, unakula suit kabisa.
Ya, kabisa kabisa, namshukuru sana. Mwenyezi Mungu amzidishie maisha marefu.
Okay.
Ya.
Unaona hapo umemzungumzia Zubeda kwamba ni mtu ambaye anakufanya uwe hivi, na japo kuna watoto wako wengine wamekutupa vitu kama hivyo. Ni kweli watoto wako wote mzee Abdul wamekutupa?
Ya, kila mtu na maisha yake na kila mtu na kutoa, sio lazima uwe tajiri. Kutoa ni moyo. Kuna mtu anaweza kawa na mtoto, kupata mtoto sio zani ndo umeokoka. Unaweza kawa na mtoto asikusaidia, akaja kutoka mtu baki akakusaidia. Ya, kuwa na mtoto sio kupata, unajua. Ya, kupata mtu ambaye anayekusaidia, anayekupa msaada. Sasa unaweza kawa na mtoto akakuletea majanga tu. Ya, lakini akatokea mtu baki wa pembeni akakupa support nzuri ya kimaisha. Ndio kama unavyoniona nikiishi na Zubeda wangu. Kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu.
Okay, Mzee Abdul, na tunafahamu Zubeda ni mtu ambaye amejitolea kukuhudumia na anasema kwamba yeye ni baba yake.
Sio anasema ni baba
Ni baba yake of course. Kuna familia yako vipi Mzee Abdul? Hakuna watu ambao wanamchukia Zubeda kuona kwamba Zubeda anajipendekeza?
Hawezi kujipendekeza, bana akajiamulia mwenyewe, ana uwezo wa kuendelea na mimi na anaweza akakataa kuendelea na mimi. Ila nafsi yake na kunichagua mimi kwa pamoja na Mwenyezi Mungu kaniletea kwa ndo mtoto wangu. Azalimishwa ni mwenyewe kaamua kuwa mzee wake. Ajipendekeze.
Mkisema hivyo mnakuwa mnakosea sana na mnakuwa mumpi sababu zake kwa Mwenyezi Mungu. Kajitolea, kajitolea, Mwenyezi Mungu amzidishie maisha marefu kusema.
Okay. Naona nilikupeleka kidogo kwenye maisha binafsi hapa, turudi sasa kwenye maisha pia ya mziki.
Inshallah.
Naona mzee wangu saizi unaalikwa, unakutana na wasanii wengi kabisa. Vipi wasanii ambao unakutana nao kwenye shughuli kama hizi hapa, unavyokutana nao, stori nyingi ambazo unapiga nao zinakuwa ni zipi yani?
Mara nyingi inakuwa sio muda wa kujipendekeza, mara nyingi ni mtu tu wa kufika, kama nimefika nilichokifuata changu, nikimaliza naondoka zangu. Hata kuja kunisalimia, akitaka kuongea na mimi tupeane mawazo, nitakuwa naye pamoja. Lakini sikuja kwa kuwafuata wanamuziki hapa ili niwe nao we share nini, no. Nimekuja tu kama kupoteza muda na wakati. Kama mtu anakwenda mpirani kuangalia Simba na Yanga, tutakutana naye mnasalimiana, mpira ukisha kila mtu anaondoka kivyake.
Okay. Mimi nidhani wanakupa heshima kubwa sana kwamba babake Diamond, babake mlezi Diamond. Kuna hilo ambalo wanakupatia heshima ya namna kama hiyo.
Mimi ndani ya miaka zaidi ya 40 mimi ni babake Diamond. Imetokea mistake ya dharura. Ni vitu vya kawaida kuita baba mlezi, ni vitu vya kawaida. Hata niheshimia, niheshimia, sio niheshimia basi. Haya ni maisha. Mimi nayemuogopa na nayemuhofia peke yake alionipa roho na ambaye muda wote anaweza akaichukua ni Allah peke yake. Hamna zaidi ya mwingine ambaye nitayemuogopa au nitayemthamini zaidi ya hivyo. Nashukuru sana.
Na kipindi fulani Mzee Abdul ulikuwa na ukaribu sana na wanamuziki, pia ulikuwa na ukaribu pia na H Baba, lakini hatujaona sasa ukaribu na H Baba. Ni kitu gani ambayo ilitokea wewe na H Baba sasa msiwe karibu tena kama zamani?
Naona tusiongee sana kwa sababu nimekuja kwenye shughuli, masuala hayo nakuwa naongea nyumbani fair. Na maana tushaongea masuala ya shughuli imeisha, hayo mengine tuachane nayo kwa sababu leo niko katika wakati mwingine.
Okay. Pia kuna mwaliko pia hapa, mgeni rasmi ni Jakaya Mrisho Kikwete. Mzee wangu, unalizungumziaje ile kupata nafasi pia kualikwa sehemu ambao Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pia naye amealikwa?
Ni vitu vya kawaida, ni binadamu kama sisi. Kusema cheo chake ndio kinakuwa tu yuko tofauti na sisi. Lakini yuko kama sisi, ana malengo kama sisi, anachokifanya yeye ndio tunakifanya sisi. Ila Mwenyezi Mungu kamjalia kapata cheo kikubwa cha uongozi, basi lakini ni binadamu kama sisi, hana matatizo. Ni mtu wa kawaida kama binadamu wengine tu.
Okay. Okay. Naona mzee, sisi tukuache basi ukahudhurie show.
Yeah.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante, tuko pamoja, asante sana.
Inaleta zungumza tu show jinsi ulivyoiona. Mike iko wapi? Mike iko wapi? Tunayo. Hapa. Naam, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, umeonaje show kwa ujumla? Ndio TV inaenda kwenye TV. Mambo ya digitali bwana mheshimiwa. Umeonaje show ya Marioo?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.